Bwana, hii hali hii iendelee tu. Sisi bwana hapa sisi tunapata riski. Hapa muda mwingine sisi hapa tunapata riski hapa. 200 300 hatukosi. Hatukabi mjomba. Ni hapa si 200 300 hatukosi.
Kwa hiyo serikali isifanye marekebisho ili muendelee.
Serikali hapo kama wafanya marekebisho, wafanye marekebisho, hii ndio naniu. Sasa nchi inaendeleaje? Wafanye nani, angalie uwezekano kama anatoboa maji yaendelee kwenda huko, maji huko angalie uwezekano wa kunanua kutoboa mitaro, maji yaweze kushuka kwa kasi ili mambo yaweze kwenda sawa. Unajua hapa magari kwa hayapiti hapa. Asubuhi sana hapa kwa magari hayapiti hapa. Yalikuwa yamezuiwa. Hapa anashindwa kutoboa mitaro ile mikubwa ile. Wangetoboa mitaro wangeweka safi huko moto ili maji yaweze kupita kwa mwendo ambao anatoka nayo huko juu. Maana maji hayatoki huku chini, yanatoka juu. Kwa hiyo maji yanapotoka juu inabidi andae mitaro toka huko huko juu inashuka. Yashuke maji kwa kiwango chake.
Yaani kwamba bado nakuja kwenye madangu ile ile ya mwanzo kwamba wangetengeneza flyover tu kama ile ya Mfugale kule Tazara, ingekuwa bora zaidi, maana ina maana kwamba wakati wa kipindi cha mvua itakuwa inatumika barabara zote, gari zote zitapita barabara ya juu, lakini kwa kipindi cha jua basi itakuwa imerahisisha pia foleni juu na chini.
Je, wewe katika huu msimu wa mvua umekunufaisha au umekuathiri?
Msimu huu wa mvua kwa mimi binafsi yangu niseme kati kwa kati tu, kati kwa kati. Siwezi kusema imeninufaisha, maana kama unavyoona nimeloa hapa. Yani kwa hiyo kati kwa kati kwamba riziki nimepata kutokana kwamba kama wanavyosema Waswahili kwamba kufa kufaana. Maana kwamba usafiri unavyokuwa shida daladala, ina maana hata wewe ungelazimika kuchukua bodaboda ili kuharakisha mambo yako mengine.
Huu mchango wangu mimi au ushauri wangu mimi bado narudi pale pale, serikali ifanye mabadiliko ya ujenzi wa hii barabara, matengenezo yake yaliyotengenezwa, narudi kule kule, warekebishe, waweke miundombinu mingine ambayo tofauti na ile kuwepo sasa hivi, kwa sababu bonde bado liko vile vile. Hata kama wakazi wametolewa, wengine bado wabishi wako pale pale, wao watajijua wenyewe na wabishi wao, na hali ndo kama hii. Lakini tunachotakiwa serikali iangalie hizi sehemu ambazo zina mabonde kama haya, marekebisho yake yawe sio yale miundombinu ya kidhamani, iwe ya kisasa zaidi, kama ilivyowekwa daraja ya Mfugale kurekebisha zile foleni foleni ambazo zilizokuwa zinasumbua, sasa hivi hamna kitu. Kwa hiyo na hapa palitakiwa pawekwe barabara ambayo ni ya juu kutoka Magomeni hadi kufika Mkwajuni juu. Hili ni bonde kubwa sana, kulirekebisha kwa kuinua barabara ya lami chini namna hii itakuwa ni shida.
Miaka yote haijawahi kutokea safari hii. Yaani safari hii maji yameingia majumbani mwa watu hatari. Yaani imetuasili vibaya mno. Mimi kwangu niko juu kidogo, lakini majirani zangu tumefanya kuokoa na ngazi. Yaani maji yamejaa sana.
Lakini serikali ilitoa wito kwa wale wanaoishi mabondeni wahame. Kwa nini hawakutoka?
Ni kweli serikali ilitoa wito kwamba watu wahame, lakini sasa mtu unaweza uhame, utakwenda wapi? Watu wanapenda sana kwenda kuishi sehemu nzuri, lakini wanashindwa wataenda wapi, wataanzia wapi? Ndio maana unakuta watu wanang'ang'ania hivyo. Mvua ikija kubwa wanaenda kujibanza, kisha wanarudi. Lakini watu wanataka kuhama sana, lakini watakwenda wapi? Ndio tatizo hilo.
Ya haya maji haya zamani yalikuwa sio hivi. Yalikuwa kama kweli maji yanakuja yanajaa, lakini baada ya muda mfupi yanakuwa yanaondoka. Sasa wamekuja hapa na vijiko vyao wamekuja kuchimba. Baada ya kuchimba sasa ule mtaro ambao mkubwa, huu mtaro huu unapitisha maji kupeleka huko, hasa maji sasa hivi yanakuwa hayaendi. Pale kuna kona, yakitoka kule maji mengi mengine yanakuwa yanakuja huko. Alafu sasa ya huko yanakuwa yanakosa sehemu ya kwenda, na yale makaravati kule yale yote yameziba, yani maana kuna uchafu mule umejaa, ina maana kwamba sehemu inayopita maji ni kama sehemu ndogo kama hivi tu. Kwa hiyo pale maji mengi yanakuwa hayapiti, na ule uchafu ambao chupa chupa ya juu ukija yale maji pale yanakuwa hayakwendi. Kwa hiyo kule maji hayaendi, kwa hiyo maji yote inabidi yatuame hapa sasa. Umeona, yakae hapa sasa hivi anakata masaa mawili, masaa matatu ndio maji kidogo kidogo yanakuwa yanapungua. Lakini mwanzo alikuwa sio hivi. Yaani hali imetuasili kwa sababu vitu vinaharibika ndani, makabati yanaoza, vitu yanaoza, hata wewe mwenyewe kulala unashindwa sababu unalala muda wote unakopo ile kwa wasiwasi tu. Muda wote maji yanaweza kuja yakukute ndani. Kwa hiyo inabidi wewe vitu vyako vingine uvihamishe, ukishindwa kama hivyo umejisahau, yanakuta ndani. Kama mimi ndani pale hata vitu sijatoa, vyote vishaloa.
Tunasubiri maji yaondoke, tuangalie vitu gani vilivyoharibika, kama vya kutoa nje kuanika, na jua lenyewe sasa hivi hakuna. Kwa hiyo vitu vinaharibika kiushoti yani. Na hali pia maisha pia inakuwa ngumu kwa sababu huwezi kwenda kazini. Itabidi tena ukae ulinde vitu vyako, ukae tena uanze kuiangalia maji. Kwa mimi kwa serikali mimi kwa kuiambia au kwa kuiomba yani ni vizuri kwamba ingekuja ije izibue ile mitaro, kwa sababu pale kikubwa pale ni ile mitaro, na hawa walikuja kuchimba hawa wameweka kifusi upande wa huku. Ina maana sasa kifusi hiko chokeka huku, ina maana maji ya huku hayawezi kwenda kule. Maji ya kule yanakuwa na kasi yanakuja huku, lakini ya huku hawezi kutoka kwenda kule. Kwa hiyo huku inabidi yaingie majumbani, kwa sababu mwanzo kopo hayafiki kama hivi. Yalikopo yanakuja tu kidogo tu hapa, hata kwenye magoti hapo yafiki, yanaondoka. Lakini sasa hivi ndio yanajaa hapa yani. Sasa hivi ndio kila siku toka juma ngapi tuseme, toka Alhamisi kila siku maji yanajaa tu. Hata kama mvua isiponyesha, hata mvua inyeshe huko, maji yanafanyaje? Yanajaa. Kama hii maji unaona ya leo haya, hapa mvua kunyesha kubwa, mvua ndogo tu imenyesha, lakini matokeo unataka kwingine mvua ishakatika kama hivi, lakini ukuta maji hayo yanakuja yanakuja mpaka yanajaa, mafuriko yanajaa ndani. Yaani kifupi kwamba serikali